Mimi nikipita kwenye akaunti yako ya TikTok, mimi napenda sana kusoma comment zako sababu nakutana na watu tofauti tofauti wanaandika comment kuhusu wewe. Na kuna wengine mtu anaandika comment yani ni kama anakujua zaidi. Lakini kwa comment mimi nilipoiona ikanistajabisha. Kuna comment moja ilikuwa inasema Mzee Mwandambo aliwahi kuwa mchungaji ila ni kama akaasi. Is it true uliwahi kuwa mchungaji?
Hapana, sijawahi kuwa mchungaji.
Kweli?
Nilikuwa nikifundisha neno la Mungu mitandaoni kwa interest tu, yani kama wewe unaweza kaamua, unachukua simu unatupia kitu mitandaoni. Kwa hiyo sikuwahi kuwa mchungaji. Mimi ni asili yangu ni Mkatoliki. Kwa ukiwa Mkatoliki huwezi kuwa mchungaji. Yaani ukiwa Mkatoliki unakuwa ni muumini ya chini ya padri au katekista au askofu. Yeah.
Lakini ni kwamba tu ulikuwa,
Ya interest tu, nasoma neno afu nafundisha, nasoma neno nafundisha.
lakini maudhui yako mengi huko kwenye mitandao unaonekana ni kama ni mtu ambaye una crush sana dini. Is it true kwamba hata umeacha kabisa kumwamini Mungu?
Yeah, I don't believe in God. Siamini katika Mungu.
Unaamini nini?
Naamini katika mimi.
Unaamini katika wewe?
Yes.
Kwa maana ipi?
I'm everything.
You can do everything.
Yes.
Hapo ulipoamka ni kwa uwezo wako.
Yes. Kuamka. Ni uwezo wangu. Sasa unafikiri kuamka na kuamsha nani? Yaani anaamsha Mungu. Basi huyu Mungu atakuwa ni mwenda wazimu kwa sababu kuna watu wanaamka wanaumwa. Ina maana Mungu anawaloga watu waumwe. Vitoto vichanga vipate shida. Naamka kwa sababu mimi naamka. Kuku anaamka, mbuzi anaamka, nguruwe anaamka. Huyo Mungu basi atakuwa bize. Anawaamsha nguruwe wote wa dunia. Anawaamsha binadamu wote wa dunia. Wengine anawapeleka hospitalini siku hiyo hiyo. Huyo Mungu atakuwa mwenda wazimu. Maisha ninayoishi mimi ni ya kwangu mimi mpaka nitakapoondoka duniani. Siamini katika dini, siamini katika dhambi.
Lakini nataka kujua what happened, nini kilitokea mpaka sasa ukasema mimi sasa hivi hapana, siwezi kuamini. Yaani ni tukio gani kubwa ambalo uliwahi kutokea ukasema sasa mimi siwezi kuamini tena kwenye dini?
Yaani nikwambie, niliona matendo ya viongozi wa dini ni maovu. Dini zote. Nikaanza kujiuliza ni kwa nini wanasema kuna moto alafu wao hawaogopi wa moto. Ndio nikaanza kufuatilia historia ya dini, zilikujaje, ziliumbwaje. Ndio baadaye nikagundua kumbe dini waanzilishi ni watu kama mimi. Yaani kwa mfano najua Roma waanzilishi ni mfalme wa Roma alikuwa anaitwa Konstantini. Uislamu mwanzilishi ni Muhammad. Ingawa Waislamu watanikatalia. Nikagundua Usabato kuna binti anaitwa Ellen White. Nikagundua dini nyingi hizi dini waanzilishi ni watu. Ndio nikaja kutofautisha kumbe kati ya dini na mila na desturi. Mila na desturi ni za Wanyakyusa, lakini dini ni ya taasisi. Kwa kuna tofauti kati ya taasisi na kabila. Kabila lina mila na desturi, taasisi ina kanuni ilizojitungia. Kwa hiyo dini ni taasisi ambayo ina kanuni ilizojitungia. Kwa hiyo ukiwa mfuasi wa dini, maana yake unakuwa mfuasi wa kanuni ambazo dini imejitungia. Lakini ukiwa Mnyakyusa unafuata mila na desturi za Kinyakyusa ambazo ni za kwenu.
Familia yako, mke wako pamoja na watoto wako wanaichukuliaje hili swala? Wao wanaamini wapi ama wamefuata kwa baba?
Wanaamini kama mimi.
Ha? Kwamba wameamua kufuata kile ambacho baba anasema na sisi tunasimamia hapo hapo.
Yeah, wanafuata kama mimi. Yes.
Baba yeye ni
Mtoto wangu wa pili anasali.
anasali.
Yeah.
Anaenda kanisani Roma.
Yeah. Yeah, anasali Roma.
Okay.
Yeah.
Wewe unapokuja swala la maamuzi kama hivyo hauingilii.
Kuhusu mtoto wangu? Hapana.
Unamwacha achague anapoenda.
Ni decision. Yaani huwezi kuingilia kwa mfano maamuzi yangu niliyofikia sio ya babangu. Ni ya kwangu.
Ya kwako.
Yeah, ni ya kwangu. Kwa hiyo siwezi kusema mtoto asiwe hivi.
Tuseme labda mke wako anasali au unaye anaamini kama wewe?
Alikuwa anaenda kusali mara moja moja, lakini siku hizi simuona akienda kusali. Hajanitamkia kama ana imani kama mimi.
Ulikuwa umkatazi lakini.
Simkatazi kwenda kusali. Yeah.
Baba, kuwa mkweli.
Simkatazi kabisa.
So naambia hizo habari zako za kwenda kanisani muda wote hizo mimi sizitaki.
Sina ujinga huo.
By professional wewe ni yani kazi yako ni kazi gani? Wewe ni nani?
Mimi ni mwalimu wa shule ya awali, mwalimu wa watoto wadogo
Shule ya, I mean nursery.
awali na awali, yes. Ni mwalimu mzuri sana,
Umefanya kazi hiyo kwa muda gani?
zaidi ya miaka 25.
Unafundisha tu?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Watoto labda shuleni hauwaambii kuhusu
Kuhusu nini?
hizi mambo za dini nini, au wewe unajikeep kwenye elimu zaidi?
Hapana, nikiwa shuleni pale sio kituo cha kidini. Mimi napokea watoto wa Kikristo, watoto wa Kiislamu. Labda nikwambie mama yangu, yaani unavyoniona hapa, sio kwamba dini kwangu unaziona hazifai. Hapana, dini zinafaa kwa watu wa dini. Mimi ukiniambia Bwana Yesu asifiwe, naitikia amina. Ukinisalimia salamu alaikum, nasema alaikum salam. Tumsifu Yesu Kristo, nasema milele amina. Dini nazitambua. Umenipata eh?
Okay.
Yeah. Lakini pia kwa mfano shuleni kwangu watoto nawafundisha kusali kabla ya kula.
Oh.
Yes.
Na kila mtu kwa imani yake.
Yes, kusali. Kuna sala ambayo tumeitunga ambayo haielemei Ukristo wala Uislamu. Yeah. Yaani shule unapoendesha lazima ujue kwamba watoto wana dini na wanahitaji misingi ya kidini. Yeah.
Okay.
Yes.
Unapenda mpira?
Sijaishabikia mpira.
Kwa hiyo wewe sio shabiki wa timu yoyote, hata ndani ya nje, ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mimi ni shabiki wa siasa na dini. Yeah.
Unasikiliza mziki?
Mziki mara chache. Mke wangu anapenda sana mziki.
Kwa hiyo unasikiliza kupitia yeye.
Ni mgonjwa sana mke wangu. Yaani mziki anapenda mno. Kwa na mimi kupitia mke wangu ndo najikuta naona kumbe Diamond, akina Mbosso, akina Zuchu, akina majina yao sijakariri sana. Yeah, lakini bia ni tamu, bia ni tamu. Eh?
Mario huyo.
Yes, yeah. Na naishi wa power, eh?
Unaishiwa power. Mzee Mwandambo aishiwa power.
Power. Ah, yes, yeah, power. Diamond ana wimbo wake naupenda mno, unaitwa Zuena, Zuena. Naupenda sana. Zuchu nyimbo zake chapati, chapati.
Kwa sababu wewe unapenda kula tu.
Yes.